Wametoka kuoana, wameenda nyumbani honeymoon, wamerudi, wanaenda sasa kujitegemea. Anaamka asubuhi wa JKT, dada anaamka we. Anamwamsha mwenzake, tuombe. Anasema tuombe. Omba kwa niaba, linaomba Baba katika jina la Yesu umetulinda. Hai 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 hai. Amen. Anamuuliza umeamkaje? Salama. Okay, mimi ndo naenda hivi. Linaamka we. Linaenda kupiga deki, kufanya hiki, kufanya hiki. We unaamka na mswaki wako. Unaweza kunipelekea maji bafuni? Anakuuliza pardon? Unasema unaweza kunipelekea maji bafuni? Sasa kwani si nataka kuoga. Unasemaje? Nataka kuoga. We nimekuuliza wakati tumeamka, umeamkaje? Umesema salama. Sasa mtu mzima naanzaje kupelekea maji bafuni wewe? Naanzaje? Kwa mfano ndoo ile pale, bomba lile, kinga maji kaoge. Kama hutaki kuoga kaa na majasho yako. Mimi kuna shughuli inaendelea hapa. Unasema mke wangu ana kiburi, mke wangu kwa kweli haniheshimu. Hapana, ulioa mwanajeshi, nenda na gwaride lake. Ulibeba afande, kanyageni gwaride mpaka mwisho wa safari. Unasema na kiburi. Kiburi kiko wapi? Amesema ndoo ile, maji yale, teka. Maana mazingira aliyokulia hakuna mtu aliyekuwa anapelekwa maji bafuni. Hakuna mtu ambaye alikuwa na, kila mmoja ni mgonjwa tu ndiye aliyepelekewa maji, alifuliwa nguo. Mzima yeyote ni kila mmoja na kandoo kake, wamepanga foleni bafuni. Malezi.